Hali gani mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel ambayo inakusogezea habari na matukio mbalimbali ya kitaaluma yanayojiri nchini Tanzania. Kama tunavyojua, tumeingia kwenye mwaka wa masomo wa mwaka 2023 2024 ambapo wanafunzi wengi wa kidato cha pili waliofanya mitihani yao mwaka 2022 huwa na shauku kubwa ya kujua matokeo yao ya kidato cha pili ili kuwawezesha basi kuendelea na kidato kingine, kidato cha tatu, au kama kuna kurudia wale ambao watakaoshindwa kufikisha baadhi ya alama, kama kuna kuwa na kigezo cha kurudia mwaka au kuendelea mbele. Wengi wanakuwa na shauku hiyo ya kujua matokeo yao ya kidato cha pili. Sasa kwa mwaka huu wa mwaka 2023, kama tunavyojua, matokeo ya kidato cha pili huwa yanatangazwa miezi miwili baada ya kufanyika kwa mitihani ya kidato cha pili kwa mwaka wa masomo ambao uliishia mwaka 2022, ambapo basi matokeo haya tunatarajia yatatangazwa mwishoni mwa mwezi wa kwanza, yani mwezi wa kwanza mwaka huu wa 2023. Na video hii basi nataka nikuelekeze ni kwa jinsi gani unaweza ukaangalia matokeo ya kidato cha pili kwa mwaka 2022 2023 ambayo yatatangazwa muda mfupi ujao, yani mwezi huu wa kwanza mwaka 2023. Cha kwanza unaweza kuingia kwenye browser yako kama unatumia kompyuta au kama unatumia simu. Ukitumia kompyuta unaweza kuingia kwenye browser yako ukasearch, unaweza kuingia moja kwa moja kwenye website hii ya www.asengaonline.com, asengaonline.com. Hii ni website mahususi ambayo inaweka taarifa mbalimbali za kitaaluma ambazo zinajiri nchini Tanzania kama vile matokeo na taarifa mbalimbali za kielimu. Ukiingia kwenye website hii itakupeleka moja kwa moja na kuweza kuangalia matokeo hayo ya kidato cha pili. Sasa ukiingia kwenye website hii ya asengaonline.com utakuja kwenye kipengele cha education. Utakuja sehemu ya education hapa, utakuja kwenye sehemu ya education hapa, utaenda moja kwa moja utabonyeza NECTA. Utabonyeza NECTA. Ukibonyeza NECTA itakuletea taarifa zote za NECTA. Matokeo ya darasa la saba, matokeo ya kidato cha nne, matokeo ya form 6 na kadhalika na kadhalika. Basi utaweza kuona posti ya kwanza kabisa hiko hapa juu ya matokeo ya kidato cha pili kwa mwaka 2022 2023, ambapo posti hii basi itakuwa inakupa update zote kuhusiana na matokeo ya kidato cha pili, na pale ambapo atakapotangazwa utaweza kuyaona kwenye posti hii hapo. Utaklik posti hii hapa, utaklik na hii posti itafunguka na utaweza kuona taarifa kuhusiana na matokeo ya kidato cha pili kwa mwaka 2022 2023, ambapo matokeo haya hutangazwa na Baraza la Mitihani la Taifa, yani NECTA. Na kwenye posti hii basi unaweza kuona linki ambazo zinaweza kukupeleka moja kwa moja kuangalia matokeo ya kidato cha pili kwa mwaka 2022. Kama tunavyoona hapa, unaweza ukatumia linki hizi hapa, ambapo kuna linki za matokeo ya miaka mingine ya kidato cha pili ya 2016, 19, 20, 21, ya 2022 utayaona hapa. Yatakapotoka ukiklik here to view itakupeleka moja kwa moja kuangalia matokeo ya kidato cha pili. Kwa hiyo ndo kama hivyo unavyoweza kuangalia matokeo ya kidato cha pili au matokeo ya form 2 kwa mwaka 2022 2023 Januari hii yatakapotangazwa tu. Lakini pia unaweza kuangalia matokeo ya kidato cha pili kwa kutumia SMS. Unaweza kuangalia matokeo kwa kutumia SMS, ambapo kupitia simu yako ya mkononi unaweza kudeal, unaweza kupiga nyota 152 nyota 00 alama ya reli, then ukaselect namba 8 ambayo ni elimu, then ukachagua namba 2 ambayo ni NECTA, alafu ukachagua huduma ambayo ni matokeo. Utachagua matokeo ya kidato cha pili. Ukichagua matokeo ya kidato cha pili utaingiza namba ya mtihani na utachagua utalipia, gharama ni shilingi 100, na hapo basi utaweza ukishalipia tu, ukisha click kulipia shilingi 100.
Utaweza kuona matokeo ya kidato cha pili. Huo ni mfumo wa rahisi ambao NECTA waliuanzisha wa wanafunzi kucheki matokeo yao ya kidato cha pili au matokeo ya kidato cha nne au matokeo ya darasa la saba, matokeo yote yale yanayotangazwa na NECTA. Unaweza ukapiga nyota 152 nyota 00, itakuletea menu pale, utachagua menu namba 8 ambayo ni elimu, then utachagua menu namba 2 ambayo ni NECTA, then utachagua namba 1 ambayo ni matokeo, utachagua aina ya matokeo ni form 2, alafu utaingiza namba ya mtihani, utaselect, utachagua malipo ambayo ni shilingi 100. Kisha lipia tu, utatumiwa message ambayo ina matokeo yako ya kidato cha pili. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uendelee kupata habari na matukio mbalimbali ya kielimu yanayojiri nchini Tanzania.